Juzi nilipata bahati mimi ya kukutana na yule balozi wa Iran. Nilimuuliza swali, nikamuuliza kwamba hivi unavyoona hii vita tunakwenda kushinda? Nilimuuliza swali hilo, hii vita tunakwenda kushinda? Akaniambia jawabu lake, akaniambia tangu Irani inafanya mapinduzi siku ya kwanza ilianza kujiandaa na vita tangu siku ya kwanza, yani tangu 1979 Irani inafanya mapinduzi siku ya kwanza wao walikuwa wanajiandaa na vita. Kwa hiyo vita hii hata kama ikienda miaka 20, sisi tutapambana nao ndani ya miaka 20. Yaani tutapambana nao ndani ya miaka 20. Hata kama itakuwa miaka 20, tuna uwezo wa kupambana kwa sababu tumejiandaa miaka 45 na tunajiandaa na vita hii. Sasa nikamuuliza, ikiwa wale watakuja ardhini wanashambulia wakileta jeshi la ardhini, akaniambia katika vita ambayo tunaisubiri ni vita ya ardhini. Haya majawabu ananiambia balozi, katika vita ambayo tunaisubiri ni vita ya ardhini. Kuna kundi laitwa Hizbullah lina askari 250,000 na askari wa miguu 250,000. Yaani wameandaliwa iwapo wale watakuja kwa vita ardhini, jeshi la watu 150,000 litaingia pale kuichukua Israeli. Kwa hiyo tumejiandaa na vita ya chini, na hawawezi kuja chini, wanajua hawawezi kuja chini. Na vita ya juu tumeshinda, kwa sababu mpaka dakika hii zile ndege ambazo zilizokuwa na rubani, drone zile za Muirani zimeshindikana. Yaani mifumo ya anga ya Israeli, mifumo ya anga ya Marekani imeshindwa kuzuia zile drones za Muirani. Maana yake Muirani yuko, teknolojia yake iko mbele kuliko mtu mwingine yoyote. Marekani anadhalilika muda huu. Yaani anachodhalilika Marekani, watu walikuwa wanaamini Marekani ni super power, na watu walikuwa wanaamini Marekani ana teknolojia kubwa kuliko nchi yote duniani. Lakini Muirani ni kwamba anatengeneza drone. Yule balozi ananiambia drone moja ya Muirani ina thamani ya dola 30,000. Piga mahesabu dola 10,000 sawa sawa kama na milioni 28, almost milioni 28. Piga mahesabu. Sasa piga mahesabu drone moja milioni 28 mara tatu itakuwa ni shilingi ngapi? Yaani ina range hapo kwenye milioni sabini na kitu au 80. Sasa milioni 80 na range hapo. Marekani anatumia mfumo wa Iron Dome kuzuia ndege moja isiyokuwa na rubani kuja kupiga, kila akirusha ndani yake moja kuzuia kulipua, inatumia almost bilioni 1 na pointi tano.